E-Newz.
La mgambo ikilia ina jambo, ndani ya miaka 10 historia inatimia. Jakaya, waje wafanyakazi wako, ulianza nao Mwanza, unamalizia Mwanza.
Sherehe za maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi kwa mwaka huu ambayo imefanyika kitaifa mkoani Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwepo mgeni rasmi Rais Jakaya Mrisho Kikwete, zimepambwa na burudani mbalimbali pembeni ya hotuba, maandamano na shughuli nyingine katika siku hii kubwa. Kivutio kikubwa kutoka burudani zilizojiri siku ya leo ni onyesho kutoka msanii mwenye uwezo mkubwa wa kugani mashairi Mrisho Mpoto, ambaye kupitia onyesho lake akishirikiana na Ismail alitumia nafasi hiyo kuhamasisha wafanyakazi kushiriki katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwishoni mwa mwaka huu.
Naomba niwaombe wafanyakazi mjitokeze kujiandikisha katika daftari la kupiga kura. Kura yenu ina thamani katika maendeleo ya nchi hii. Msipofanya hivyo, hamtaihujumu nchi tu, bali mtajihujumu nyinyi wenyewe na familia zenu na taifa letu kwa ujumla. Jakaya Shabani Robert anasema maisha hatuhesabu kwa karne na miaka, ni matendo ya wajibu sekunde ama dakika yatakayoleta thawabu kwa watu kuyakumbuka, ndio maisha thawabu na yanayohesabika.
Ikafuata hotuba ya rais ambapo katikati yake akaonyesha uwezo kidogo na kutoa kauli kuwa pembeni ya uongozi fani yake ingekuwa kuimba.
Kuna wimbo mmoja, si bendi gani ile, mimi musafiri niko njiani, najua siku nitafika, naelekea watu kule ninakokwenda, najua bado ni mbali. Kama nisingekuwa rais nadhani na mimi ningekuwa Bongo Flava. Sauti yangu si mbaya sana, ingawaje sitawashinda akina Alikiba na akina Diamond na wenzao huko, lakini mimi rekodi zangu zingenunuliwa. Ndugu wafanyakazi,
Star muziki Mona Lisa ambaye ni moja kati ya wasanii waliochaguliwa kuonea tuzo katika vipengele tofauti kutoka tuzo kubwa za filamu Tanzania TAFA 2015, kwa niaba ya wasanii wengine ameweka wazi furaha yake kwa nafasi hiyo ya kuchaguliwa kuwania tuzo hizo kwa mwaka huu. Star huyo kama mmoja wa wasanii waliofanikiwa kuingia katika kipengele zaidi ya kimoja katika tuzo hizo, amesema kuwa kwa yoyote kuweza kuingia katika tuzo hizi ni ishara tosha kwa kazi anayofanya inapendwa na inaeleweka.
Tuzo ndio hivyo, kama unavyosikia kuna tuzo kubwa za filamu za TAFA za shukuru Mungu nimekuwa nominated kama kwenye category tatu hivi, na ya nne ikiwemo ni filamu ambayo nimeifanya Daddy's Wedding. Kwa hiyo nimefurahi kiukweli, kwa sababu ukitajwa tu kuwania it means a lot. It means kwamba watu wanakuelewa kazi ambayo unaifanya na wanaithamini.
Hongera sana Mona Lisa, that's my girl. Ah, keep it up baby.
Nafunye ekyana sigenda kukyogera linnya, kyembeera ndowoozaako 24/7. Bwe kitambula oluusi ngwa ne mu binnya, kyenva nkikwata mpola ng'ennyaanya. Nabuwonye buno bulina enkyakya, obwalyanga sente ng'omukwano bumpa byoya.
Kutoka katika ajali mbaya kabisa ya basi la abiria, daladala na bodaboda iliyotokea huko Uganda na kuua watu watano papo kwa papo, msanii Vincent Semambo aliyekuwa akitambulika kisanaa kama Moros amekuwa ni mmoja kati yao, akiacha pigo jingine kubwa kabisa katika tasnia ya burudani nchini Uganda. Kifo cha Moros kinakuja ikiwa ni siku chache tu baada ya msanii Harriet Kisake kufariki na ikiwa ni kipindi kisichozidi pia miezi miwili tokea nyota mwingine kinda katika tasnia hiyo kuaga dunia pia. Salamu za rambirambi zimeendelea kumiminika kutoka kwa wasanii na wadau na mashabiki wa muziki Uganda kufuatia kifo cha msanii huyo, ambapo taarifa zaidi kuhusiana na maziko yake zitatolewa hivi karibuni.
Osise bulungi mpomeddwa.
Moros alikuwa ni mmoja wa wasanii wanaochipukia wa miondoko ya dancehall ambaye hivi karibuni aliachia video yake mpya inayoitwa Amasara na aliwahi kushirikiana pia na msanii GNL Zamba. Rest in peace my brother.
Akunsuza nga nkubye ebyasi, sina wannuma mponya nga kyapamala, siravu yensonsomola nze oluusi nkubye n'emyasi. Kati sembera gira tugende mu kisenge, omanyi kwata bulungi nga jjanjaba omulwadde.
Hello, naitwa Yvonne Cherrie Mona Lisa na unaangalia E-Newz ya EastAfricaTV. Hello five.
Yeah, unaangalia East Africa Television, ni Dominic Nyalifa. Leo ni siku ya Friday Mosi Day.
Yeah, swaga mpya Ijumaa, au sio? Leo ni Mei Mosi. Kuna baby boy hapo mzuri kabisa amepiga picha yake huku kwenye TV naiona E-Newz kwa mbali hapo ikiendelea. Ah, bana, huu ni ubunifu mzuri sana dogo. Ah, bonge la talent. Anasema hello E-Newz, naitwa Lukman Mudi Belino, naishi Zanzibar na mpala baba yangu mzee Ngori akiwa pale Moshi Kaloleni, BOB The Dreamers Swaz and Melo pale Kaloleni, baba yangu mdogo aliyopo Zanzibar anaitwa Mudi, bila kumsahau mama na baba yangu, nawaambia waangalia E-Newz Hala 5 na Dominic Mkare. Bana, nashukuru sana Lukman, kila la heri mshikaji wangu, Mei Mosi njema. Kuna brother hapa anakula mziki wake, au sio? Sana sikiza East Africa Radio, aina noma. Anasema tano fulani hivi natokea Masasi Mtwara, nita Ahmed mpaka aka Baba Najla. Hamna noma mshikaji wangu, keep it real bro. Brother mwingine anasema naje kaka Dominic, mimi nasema niko poa sana, nawakilisha E-Newz na Friday. Anasema kwa jina naitwa Juma Michael, mwanaharakati toka Nzega Tabora, Hala 5 kwa Joshua Turuka TZ, Stanley Mwani, Joseph Gabriel na wengine wengi. EATV tunawakilisha. Aina noma, usio Smith Dominic Nyerifu, natakia maadhimisho mema ya siku ya wafanyakazi duniani. It's Friday Mosi Day. Z.
Hi, ni E-Newz, naitwa Gonzalez Messi, natoka pande za Mikocheni A. Natuma salamu kwa mke wangu Esteban Taleo, kwa mwanangu Matthew, mama yangu yuko Bukoba huko. Na hapa hi wote wa Channel 5. Bye bye.
E-Newz.